Miezi 6 baada ya shule kufungwa kufuatia ujio wa virusi vya korona, sasa wazazi wanajitahidi kuhakikisha usalama wa watoto wao wanapokuwa majumbani. Hata hivyo, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wametungwa mimba au kuhusishwa na ngono wakiwa wachanga, aidha kupitia kunajisiwa na watu wa familia zao au kwa hiari yao wao wenyewe kutokana na sababu zisizofahamika. Katika kaunti ya Kitui inadaiwa kuna mamia ya wasichana wadogo waliotungwa mimba za mapema wakati wa kipindi hiki cha korona, huku jamii ikiwalaumu baadhi ya wazazi kwa kushindwa kuwadhibiti watoto wao. Viongozi wa jamii wamejitokeza kukemea kinachoendelea, huku wakianzisha mipango ya kuwashauri wasichana kuanzia miaka 13 jinsi ya kujiangalia katika jamii na kupinga kuhusishwa na mahusiano ya ngono za mapema. Zaidi ya wasichana 4,000 walihudhuria kikao hicho huko Mwingi.
Our mission is to help the girl child in many ways, education, inspiring, and also mentorship. And we have been on a journey that we are calling it a sexual purity campaign and saying no to teenage pregnancies.
Tumefikia watoto 4,600 na feedback ambayo tunapata kutoka kila sehemu ambayo tumetembea ni kuwa watoto wengi wamebadilika, rate za early pregnancy zimereduce, na wazazi wamefurahia, watoto wamefurahia, na wanatuita turudi tukaongee na wao tena.
Hii nafasi ni mzuri sana kwa watoto wangu na ninaona italeta mazao mazuri kulingana na vile nimesikia wakielimisha wasichana wangu, wakiongea na wao na wasichana, kulingana na vile nimeona wamepata kitu.
I've been taught many, and we as girls do face many challenges, like many girls have been impregnated. So we hope that schools will be opened soon.
Nawahimiza kama dadangu pale una mimba wewe, jaribu tu jifungue mtoto na urudi shuleni jamani, manake masomo ndo maisha ya leo. Na wale vijana wetu mko pale mnajiunga na dawa za kulevya, tafadhali naomba Mungu awasii. Tafadhali nawaomba pia mwachane na mihadarati, mwachane na dawa za kulevya na mrudi shuleni.